Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba uzinduzi wa jezi za klabu ya Simba umesogezwa mbele, kitu ambacho inawezekana watu wengi walikuwa hawatarajii kwa namna moja ama nyingine. Ni wakati huo huo ambapo nimeona ameandika Farhan Kiam akisema mashabiki wa Simba wanapaswa kukubali kuwa na mioyo ya chuma, maana siasa za mpira sio kitu rahisi. Mara zote zaidi ya misimu minne msimu wa Msimbazi unaisha kabla ya kuanza kwa sababu ya mambo ya nje ya uwanja. Sasa hivi issue ya jezi tayari mashabiki kadhaa wamejaa gesi. Hivi issue ya jezi tayari mashabiki kadhaa wamejaa gesi. Sasa tuulizane, iwe yenyewe ama si yenyewe, ili mdhamini ina logo ya Simba basi ni ya kwetu. Kama itakuja hiyo, chochote chenye logo ya Simba kinapaswa kutetewa na kulindwa kwa wivu mkubwa. Wengi mtakataa nasema leo ila nyuma hata kufeli. Anasema wengi mtakataa nachosema ila leo ila nyuma hata kufeli sometimes ni mashabiki kwanza, kuanzia wachezaji kutopewa muda na hatuwalindi. Mnakumbuka usajili wa Aziz Ki pale Yanga, mnakumbuka msimu wake wa kwanza ulikuwaje, mnakumbuka kamalizaje, akamaliza kama star licha ya kuanza vibaya katika mwaka wake wa kwanza. Some stories za hawa kina Mzize na wengine, kiufupi hawa wanathamini kulinda vyao kwa nguvu kubwa sana. Akasema wanangu, tumesajili ma MVP mara ngapi? Hatuwalindi, tunaungana wengine kuwasema. Tubadilike chochote, anasema tubadilike chochote, anasema tubadilike tubadilike chochote cha kuhusu Simba kinapaswa kulindwa na kutetewa. Tukiwa kwenye umo ndani tunapaswa kupigana kwa kiwango kikubwa. Linapokuja nje tuwe Simba moja, tusiimbe wimbo tofauti. Ziwe hizo ama zisiwe hizo, ni za kwetu. Haya ni maneno ya Farhan kuhusu zile jezi ambazo zilivuja. Lakini kwangu mimi nishasema kama ni kweli ni jezi za Simba, waliovujisha watafutwe, wakamatwe, wafungwe. Wao wanasemaje katika hili? Let me know katika comment. Mimi naitwa Macho Boniface Kanyasa na bye bye.